Mtumishi wa Mungu yeyote unayenisikiliza saa hii, mtumishi wa Bwana yeyote unayenisikiliza saa hii katika channel hii ya Raise TV, unanifuatilia kupitia YouTube au Instagram au Facebook au katika social networks, social media yoyote ile inayohusika na Raise TV, nisikilize kwa makini. Nataka nikwambie jambo moja ambalo ili jambo mara nyingi sana Mungu amekuwa akilionya kwa watu baadhi ambao wanapenda kuisikia sauti ya Mungu. Nikiwa mmojawapo watu hao, ninataka nikwambie jambo moja kwamba katika utumishi wako kuna mambo kama matatu muhimu sana ambayo yatakusaidia Mungu kuzungumza na wewe, Mungu kutokukinai, uwepo wa Mungu kuongezeka ndani yako, utukufu wa Bwana kuwa na wewe kila wakati, nguvu ya Roho Mtakatifu kuroteti katika mifupa, katika mikono na kila sehemu. Mambo haya ni haya yafuatayo ambayo unapaswa uwe makini nayo. Jambo la kwanza, kutokata tamaa. Kutokata tamaa. Mtu yoyote aliyeitwa, mtu yoyote mwenye wito ndani yake, wito wa uimbaji, wito wa ualimu, wito wa uinjilisti, wito wa uchungaji, wito wowote ambao Mungu amemuitia mtu wowote, mtumishi yoyote mwenye wito wowote wa unabii au utume, wito wowote, jambo la kwanza ambalo nataka nikuadvise ni kwamba kuto kukata tamaa. Usiwe mtu wa kukata tamaa. Mtu yote aliyeitwa na vita kubwa, na vita hiyo mara nyingi katika macho ya damu na nyama unaweza kuiona ipo katika mwili, maana unahitaji kujua Mungu anatumia watu kufanya mambo yake na kutekeleza jambo lake au mambo yake katika ulimwengu, lakini pia na shetani pia anawatumia watu, anatumia watu pia kutekeleza mambo yake pia katika dunia. Mungu ni roho, shetani ni roho, wote wapo by spiritual, hawapo katika physical form kwamba utamuona Mungu ni huyu hapa au shetani huyu hapa. No, wote wanatumia watu. So usije ukapambana na mtu au usije ukaona mtu anakupiga vita katika hicho kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako ukahisi unapambana na mtu. Hapana. Inapotokea vita katika huduma, uinjilisti, na waonaga watu wakiwa barabarani wanafanya uinjilisti kwenye vituo vya mabasi na mahali popote, unless kama unachokifanya ni mpango wa Mungu na Mungu kabisa amekutuma na amekuambia. Maanake nowadays watu wengine wanafanya kama liturujia, mwingine analala anaamka tu, bwana mimi ni mtumishi. Na hiyo ndio issue ambayo inawakosti sana watumishi, ambapo leo hii watumishi wengi wanaonekana kama vile ni wababaishaji. Leo hii wainjilisti wengi, wachungaji wengi wanaonekana kama wanatafuta maslahi. It's because high percentage in many peoples wanakurupukia utumishi. Mtu akishajiona anajua mistari miwili mitatu, mtu akamuelewa, na sometimes Mungu anaweza akamtumia. Lakini sasa watu wanajisahau sana. Mtu anaweza Mungu akamtumia katika kuponya watu, akaota mabawa, akajiona sasa yeye hahitaji tena kuwa chini ya mtu, hahitaji tena yeye labda kulelewa. Mtoto yoyote mwenye matunda, mtoto yoyote mwenye kitu ndani yake lazima awe na mzazi. Lazima awe na mzazi. So nataka nikwambie, unapokuwa na mzazi na kitu chochote ambacho unakifanya unagundua kabisa huu ni mpango wa Mungu kabisa kamili, hauna wasiwasi, una mashaka, basi haupaswi kukata tamaa katika vita yote ambayo utakutana nayo. Usirudi nyuma, isije kwa kuteteresha, kwa sababu vita yetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni katika falme na katika ulimwengu wa roho. So lazima ujitambue, lazima utambue nafasi yako. Unapojua nafasi yako, wewe ni Mungu amekupa roho ya usaidizi, roho ya masaidiano, unawasaidia watu katika kupiga hatua, katika ushauri, au unawahifadhi watu, au unawapa fedha, au unawasaidia katika namna yoyote ile.
Usije ukarudi nyuma kwa sababu ya mtu anazungumza nini au watu wanasema nini. Mwanadamu ameumbiwa kinywa sio kwa ajili ya kula, ni kwa ajili ya kuongea muda mwingine. So mwanadamu yote mwenye kinywa anaweza akazungumza, na kila anachozungumza mtu sio kinachotoka katika muda mwingine, sio kila anayozungumza mtu inatoka katika ufahamu wake wa akili. Muda mwingine mtu anaweza akatumiwa pasina hata kujua yeye mwenyewe anatumiwa. So usipokuwa makini unaweza ukakata tamaa au ukapishana na baraka yako kwa sababu ya mtu ambaye haukupaswa akufanye yeye upishane na hizo baraka. Sio jambo la kwanza, usikate tamaa.